Tunaomba kilio chetu kikubwa, narudia tena, ni hicho. Bwana Mo na uongozi wako na Bwana Mangungu wote mukae mlifikirie kilio cha uwanja. Tunanyanyasika. Manyanyaso maana yake hatutaki. Hii TV mnaiona hapo. Sisi tunanyanyasika Kisuma. DJ anapenda Yanga, Yanga na Simba inacheza, anatoa mechi ya Simba anaweka mechi ya Yanga. Tukachangishana hapa tukanunua TV yetu hapa, tukachangisha malichi hapa. Tutashinda mambo mengine hayo. Kwa hiyo sisi tunaumia. Nakwambia Mo akiamua linawezekana. Yaani Mo ashindwe jambo. Mo akiamua na kamati yake yote na uongozi wake wa Simba na bodi yake, linawezekana dakika mbili nyingi, na naomba watoe mfano huo. Sio ukubwa wa maneno tu wepo. Yaani ukubwa wa Simba uonekane kwa vitendo. Tunaonekana wote Simba na Yanga tunafanana akili. Yes, lakini kama sasa kuna vitu hivi tutavifanya vya muhimu, tutakuwa na basi yetu sisi wa kwanza kununua basi. Kwa nini kwa na uwanja? Cha kwanza ni uwanja kwanza. Hivyo vitu vya basi vitakuja tu baadaye.
Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania. Nipo na mwana Simba, habari yako?
Sasa mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda.
Mbona kinyonge?
Hamna, sio tena jua kali na mzunguko.
Ama Tabora wamewapiga KO.
Tabora tu wadogo tu. Yaani Simba bado Tanzania bado ni jogoo la soka Tanzania. Serious. Yaani Simba Tanzania kila kitu ndio Simba Sports inaonekana bado ipo juu.
Ndio.
Na serikali yote inajua hilo. Haitia hasara nchi.
Ndio.
Yes.
Ligi yetu imepanda kwa ubora wa nafasi ya 4 ndani ya Ligi Kuu Tanzania bara, kwa ubora barani Afrika. Kwa namna ambavyo unaiona mafanikio haya, unaiona yanachagizwa na kitu gani zaidi?
Ni watu tukutia wametia hela zao. Matajiri wanapotia hela zao, klabu lazima itakuwa ndani nchi inakuwa inapanda.
Ndio.
Na ndio maana utakuta nchi itakuwa wawekezaji. Wawekezaji wanapokuwa wengi ndio ubora wa mpira unakuwa juu. Kwa hiyo yote inakuja kwa sababu watu wanatia hela zao. Tunaomba waongezeke na wengine vilabu vingine wawe serious.
Ndio.
Na hiyo swala kwa sababu vilabu vinakuwa vipo chini, itakuwa kimta kitia hela yake vilabu wachezaji wanapopata nafasi wapate wafanye kazi.
Ndio.
Na ndio maana utakuta watu wanaleta wachezaji wa kigeni, ile wachezaji wa Kitanzania ile mambo kuna kupuliza hata kufanya nini kwa mababu, wameshaanza kuachana navyo sasa hivi. Wewe rafiki yako Shabalala, rafiki yako namba, rafiki yako nani yule? Itakuwa unamuuliza anakukosea wapi, anakuelekeza. Umekaa wewe namba 6 mzawa namba 6 mgeni anakuwa best wako kambini.
Ndio.
Basi mpira utakuwa utaendelea kukua.
Ndio.
Lakini ile mambo ya zamani sio bwana, wewe umetoka nizidi niende kwa babu nikapuliza. Tulikuwa tunashuka chini, lakini sasa hivi wachezaji mambo yao wameacha Tanzania, wanapiga mpira na pambana.
Ndio.
Tunaona kina Kibwa, tunaona kina Shabalala, tunaona kina Kapombe. Kwa hiyo tunaomba waongee kwa mambo ya ajabu ajabu ya kizamani waachane nayo. Waige wivu wenzao wanacheza mpira mzuri, basi na wao watatufikisha kwetu tunapotaka sisi.
Ndio.
Yes.
Simba inaelekea kucheza katika michezo ya robo finali. Namna ambavyo unakitazama kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi msimu huu, kikosi kimeingiza maingizo mengi mapya, lakini kinaonekana kinafanya vizuri. Nini siri ya mafanikio haya ndani ya klabu ya Simba ama kurejea kwa mwekezaji wenu?
Cha kwanza kurejea kwa mwekezaji wetu Mo, Mohamed Mo, na namuomba Mo awe, na juzi niliongea juzi na chombo fulani. Namuomba Mo awe serious na uongozi wenzake wote wawe serious kwa hili. Kombe lije hapa na wachezaji wao kila muda wanakaa nao, na kingine tutoe mfano katika nchi hii. Tushatoa mfano katika nchi hii, mambo yote yanaenda. Kono
Ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara mnaongoza sasa.
nakwambia Simba sasa hivi Simba ni chuo Tanzania. Ukiona Simba ameharibu, mule ndani wenyewe kuna migogoro imetokea kama ndani ya nyumba kawaida. Ndani ya nyumba kutoka migogoro, watoto hawali vizuri, hawaendi shule vizuri. Lakini kama Simba kuna wenyewe wamekaa sawa, wanachama, washabiki, viongozi. Yaani Simba kikombe linakuja mamangu. Serious. Yaani Samia si yupo hapa ndo anaupenda mpira. Na mimi Samia atawaahidi wenyewe Simba jamani uwanja najenga mngileta kikombe. Lakini kombe linakuja kwa sababu Mo ipo serious, viongozi wapo serious, wanachama wapo serious na washabiki wapo serious. Yes.
Kombe la shirikisho linakuja Tanzania.
Linakuja, tushatiania hiyo sisi. Yes, tushatiania hiyo kombe linakuja. Na ndio maana kilio chetu tunataka uwanja. Yes. Yaani kilio chetu tunataka uwanja. Toka hapa Temeke unakuja Bunju. Mtu anatoka Kinondoni anaenda Bunju. Sio toka hapa anaenda Kinondoni anaenda kuangalia uwanja KMC wa juzi tu.
Ndio.
Watu hapa ndio Azamu huko Polini huko kwa watu wadogo anaenda kuangalia. Tunataka tutoke hapa tunaenda Bunju kuangalia uwanja wetu. Na kuna tetesi zinasemekana kuna Waarabu wamekuja wanataka kujenga ule uwanja kwa miaka 10. Kama inawezekana wapeni. Serious. Kama inawezekana Waarabu wamekuja wapeni uwanja wajenge. Sasa tuna kiu na uwanja, tuna kiu ya basi. Tuna kiu na mambo hayo mawili tu.
Ndio.
Tuna uwezo kuchanga na tuna uwezo kama viongozi wasema wote tunapo pamoja nao.
Ndio.
Yes. Tunaomba bwana Mo kama ananiona hapa Mo,
Unawaambiaje sasa viongozi wa Simba kuhusiana na swala zima la uwanja ambao mashabiki mnaonekana kiu yenu kubwa kuwa na uwanja wenu?
Mimi naamini viongozi wetu sikivu na haya naamini wanayasikia au wanayaona na watakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo wazo wote wakilitaka tu sisi watapata hapa katika media zenu. Tunaomba kilio chetu kikubwa, narudia tena, ni hicho. Bwana Mo na uongozi wako na Bwana Mangungu wote mukae mlifikirie kilio cha uwanja. Tunanyanyasika. Kanyanyasika babla, sasa tunanyanyasika tena. Hapa uwanja Mwembe ndio tunapokaa hapa. Tunanyanyasika Mba TV Kisuma hapa. Tukachanga tukajenga uwanja wetu, tukatengeneza TV yetu hapa. Manyanyaso maana hatutaki. Hii TV mnaiona hapo. Sisi tunanyanyasika Kisuma. DJ anapenda Yanga, Yanga na Simba inacheza, anatoa mechi ya Simba anaweka mechi ya Yanga. Tukachangishana hapa tukanunua TV yetu hapa, tukachangisha malichi hapa. Tutashinda mambo mengine hayo. Kwa hiyo sisi tunaumia. Wao wanatembea IC, wanafanya mambo yetu, sisi tunaumia, tunataka furaha. Yes. Sisi tunahitaji furaha. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na uwanja wetu, tunahitaji na basi, tunahitaji timu yetu tuongezee watu.
Unaliona hilo likienda kufanikiwa kwa miaka hivi ya karibuni?
Yaani nakwambia wao akiamua linawezekana. Yaani Mo ashindwi jambo. Mo akiamua na kamati yake yote na uongozi wake wa Simba na bodi yake, linawezekana dakika mbili nyingi. Na naomba watoe mfano huo. Kama inaonekana kama kweli Simba ni wakubwa. Yaani waonekane kama Simba ni wakubwa ili wafanye vitu viwili. Sio ukubwa wa maneno tu wepo. Yaani ukubwa wa Simba uonekane kwa vitendo. Wao na uwanja wetu kama tulipopiga kelele tukifanikiwa kupata uwanja. Hao wanaongea maneno maneno kupokea wageni, wakija wageni kuwapokea. Tunawazima kwa vitendo.
Ndio.
Lakini kama tufanye hivyo vitu tunafanana nao akili hawa. Serious. Kama hivi vitu tunavyoongea tuvifanane. Hawa Yanga walikuwa tunafanana nao, tunaonekana wote Simba na Yanga tunafanana akili. Yes, lakini kama sasa kuna vitu hivi tunavifanya vya muhimu, tutakuwa na basi yetu sisi wa kwanza kununua basi. Kwa nini kwa na uwanja? Cha kwanza ni uwanja kwanza. Hivyo vitu vya basi vitakuja tu baadaye. Kwanza tupate uwanja, tusifanane na Yanga. Tuna uwanja mazoezi, tunashukuru viongozi wamepambana tupate uwanja wa mazoezi. Viwanja vyetu viwili, na juzi nimemsikia Mangungu anasema kuna viwanja viwili tukaviongezeka kabla msimu huu kuisha vitakuwa vimekamilika. Kwa hiyo tunaomba sasa tupate pitch kama KMC. Ili Yanga hata kiongea na wenzetu Simba ametuzidi ujue. Yes.
Mnataka kuwaumiza watani zenu.
Yaani inatakiwa iwe hivyo, lakini kama hivyo vitu havipo, washabiki wa Yanga watakuwa wanaonekana ketu tunafanana bwana. Ni serious. Yes. Lakini kama hivyo vitu tunavifanya, tunakuwa na uwanja wetu. Kama wafadhili wapo, wapambane wafadhili wapi hata kwa miaka 10. So issue hiyo unawaambia tu bwana kuna bado mikakati hapa. Sisi tukiingia hivi, baadhi ya hivi na mapato hivi, miaka 10 mingi kwani bwana. Sisi nataka tuwe na uwanja wetu. Msimu unaisha baada ya miaka miwili, tukae na uwanja wetu. Yanga maneno tena hawana. Tukiangalia tumeleta kombe robo nani, tumeweka shirikisho tumeleta kombe. Tukiangalia tuna uwanja wetu. Washabiki tunatamba. Yaani unalala hata kama hela kula una unafuka da, yes. Simba yangu mnaita pale ninapotaka. Mimi naongea hivyo kwa uchungu kwa sababu mimi baba yangu kashakuwa kiongozi pale, mzee wangu baba kashafariki. Na viongozi wote wanajua kina nani hao. Akina Kibadeni, akina nani wote wanamjua babangu. Kwa hiyo tunaongea hivyo kwa uchungu kwa sababu Simba hatujaipenda ukubwani. Tunapenda kwa sababu Simba sisi tunaipenda tangu tumilisi. Tunaomba viongozi, tunaomba watusikie hilo. Viongozi watakuwa wapambane, watakuwa waweke katika masikio yao, mambo yaende.
Shukrani sana mwana Simba.
Nashukuru sana.